Ni wa 10 kama sikosei. Ya, mstari wake ni wa 10. Nimesoma ya maandiko yakanipa nguvu sana, yakanipa nguvu zaidi, na nimeyasoma asubuhi, lakini jana kuamkia leo nimekuwa na maono, na maono haya yanakuja kwa njia hii, njia ya ndoto. Kuna tofauti ya ndoto, kuna tofauti ya unabii, na kuna tofauti ya kuambiwa. Kuna mambo inafaa uelewe. Mambo haya ni matatu. Kuna jambo la kuambiwa, kuna jambo la unabii, na kuna jambo la ndoto. Haya mambo yaliyo katika sehemu moja ya kiunabii, inawezekana kuwa ndoto ni unabii, lakini unabii wa ndoto kidogo wengine hutokea kidogo, wengine unabii mwingine hautokei. Yaani ndoto ingine haikamiliki na ingine inakamilika. Sasa wakati unaota, kuna mtu ambaye Mungu amempa kibali cha kuota, yeye ni muotaji, lakini ndoto haikuletei mambo wazi. Ndoto inakuletea mambo kwa njia ya mifano, mithali, yani kama mafumbo, yani naweza sema haileti ndoto wazi. Yani nimevaa blue, ndoto haitaniletea nimevaa blue. Ndoto inaweza kuletea ya kwamba mimi kama ni adui wako na ulale uote, mimi sasa Asheri ni adui wako, na ukilala ukiota ya kwamba kuna mtu amekuja mbele yangu, yani sorry, kuna mtu amekuja mbele yangu amevaa mask, yani amevaa mask, amejifunga, ama amevaa nguo nyeusi, ama amejificha sura, basi Mungu analetanga hivyo ndoto. Yani ndoto inakujanga hivyo. Ama unafukuzwa na mnyama fulani. Ukiona unafukuzwa kama na ndovu, inamaanisha kwamba ndovu kuna mtu aliye na nguvu zaidi kukushinda, lakini anatumia uchawi. Yani ana nguvu kukushinda, anatumia uchawi. So ukiona ndovu imekuja kwa ndoto, ndovu inakanyaga, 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 then ile ndovu ikuje ikushike ama ikukanyagie chini, ama ikushike na mdomo, ile mkono wanasema ni mkono ama mdomo, I don't know, inashika, then ikutupe mbali na uamuke kama imekutupa. Uchawi umekuingia na jambo hilo litatendeka, maana ushashindwa. Lakini ukiona ndovu inakuja na uione na ukimbie mbio uende kwa mlima uione chini na uamuke ya kwamba maadui wako wanakuwinda, lakini unakimbilia maombi, so umewashinda. Ndoto inakujanga hivyo. Unaweza kuwa umelala ukaota ya kwamba nyuki amekufuata, nyuki anakufata, nyuki anakufata, alafu amekugonga mshale, then umeona umevimba. Wakati umeona umevimba kwa sababu ile nyuki, inamaanisha kwamba lazima uwe tayari kwa mishale ya wanadamu ambayo ishaingia. Yani uchawi unaingianga hivi. Uchawi unaingianga wakati ambapo umeota. Uchawi unaingia wakati umeota. Chochote ambacho kinafanyika lazima utaota. Lazima utaota. Bwana pewe sifa. Lazima utaota. Wakati utaota ndio hilo jambo litatendeka ndani mwako. Hata mambo mengi hufanyika kwa ndoto, ni vile huamjui. Mambo mengi hufanyika kwa ndoto. Bwana pewe sifa. Yaani wakati ambapo umelala ama mchana, hata ukiona uchawi hivi upige teke, haiwezi kudhuru. Hata ushike uchawi na mkono, hata ushike, uipate ushike na uende utupe. Ni uoga wako utasema mkono wangu imekufa. Ni uoga. Sema amen. Uchawi haijafanya kazi. Ni uoga, yani nimeguza mkono wangu imefanya nini? Imekufa. Uchawi haifanyi hivyo kazi. Jehova tukuzwe. Haleluya. Uchawi utakapoguza, kama umeguza uchawi, Uchawi utachukua muda mpaka wakati utaota. Na kama we hutaota, mtoto wake ataota, mama yake ataota, ndugu yake ataota, ama pasa wako, ama rafiki wako. Kuna mtu anaweza kukuwekea sahihi mahali. Kuna mtu atakuwekea sahihi, hata ukihepa useme we ni prayer warrior, uwe muombezi, na uombezi wako unasababisha yule mtu asiweke sahihi. Ndio naona mtu anaweza kuambia kwamba hata mtoto huyu akigonjeka niliota, na si mtoto si wake. Nilipoota yule mtoto fulani amegonjeka, kumbe alikuwa wako. Yeye ndiye aliweka sahihi, mtoto wako atagonjeka. Hakuna kitu kinafanyika duniani. Haleluya. Hakuna kitu kinafanyika duniani bila mtu kukuwekea sahihi. Hata kifo, kuna watu wanawekea wengine sahihi. Kuna mtu anajua, ashaota, amekuwekea sahihi, utafutwa kazi. Kuna mtu amekuwekea sahihi hata kuhusu ndoa yako. Kwa hivyo unapolala, kuna mtu ambaye already ashaota chenye kitafanyika kwako kesho. Anaweza kuwa anti yako. Haya, kila ambacho kitafanyika kwa familia yenu, kuna mtu fulani ashaota. Ameota umenyang'anywa shamba. Na wakati inatokea utasikia akisema sasa. Yaani wakati linatokea ndiye anakumbuka. Atasema hata niliota. Hata hii jambo niliota. Niliota umeenda ng'ambo. Niliota uko na mimba. Ushaona mtu anaweza ona niliota una mimba na wewe mwenyewe huna mimba. Mpaka anakuja anakuambia, dad, unajua niliota una mimba. Unamwambia sina. Anamwambia mimi sijui. Na katika ndoto kuna mimba tofauti mara mbili. Ukiota mtu ana ujauzito, especially kama ladies wana ujauzito, yani uone mwanamke ana mimba kwa ndoto, si ati atakuwa na mimba. Hapo ndio nimesema kuna maono ya ndoto. Ndoto maono yake hayafanani na ya kiunabii ambapo Mungu ananipa kama mimi Asheri. Ndoto, ukiota mtu ana ujauzito, mimba, huyu mtu anakuanga na mambo ndani yake. Maana Biblia inasema vizuri ya kwamba dhambi huzaa. Jehova tukuzwe. Kwa hivyo dhambi ni mimba. Utakapoota mtu ana mimba katika ndoto, haifafanuliwi tu kila mtu ana dhambi. Jue ya kwamba kwani huyu mtu ambaye we umemuota ana mimba, lazima umjue, lazima ujue yani ako aje, yani muombezi ama jambo gani ambalo ako nalo. That's unasikia kwamba ndoto si ya kupeana kwa kila mtu. Ndoto ina watu ambao wanasimama kufanya nini? Watakao kuelezea maana yake. Watafsiri wa ndoto. Ndoto haitafsiriwi na kila mtu. Ndoto ina watu wataalamu waliopewa nguvu za Roho Mtakatifu za kutafsiri ndoto. Ukimwambia nimeota, kwanza anakuangalia, then connection yako na yake aanze kujua kutoka ndani. Ukiota hivi kuna shida, kuna ndoto ambayo ninasema. Kwa hivyo unaweza ota mtu ana ujauzito. Ukiota mtu ana ujauzito, kuna mambo mawili. Amen. Kama ni muombezi, utajua huyu ni kipawa. Kama ni muombezi, number one. Number two, kama si muombezi, utajua ni dhambi zimeingia ndani ya moyo wake, ana mambo mazito na yanaweza sababisha akazaa mauti. Yaani roho nzito. Ukiwa mtu akisema nina moyo mzito, kwa habari ya kiroho ana ujauzito wa dhambi. So unaweza ingia kanisani kama una mimba ya dhambi, Na ukiwa na mimba ya dhambi, hata mwanaume unaweza ingia kanisani but una ujauzito wa dhambi. Roho yako ni nzito. Roho yako ni yani ni mzito. Ukiingia unajaribu kuomba hufunguki kwa anga. Unasikia tu ukisimama mwili wako ni mzito. Yani hata umechoka, umeboeka. Yani kuna kitu kinakusumbua, huwezi access kwa anga. Huwezi omba Mungu akakusikia. Mungu anataka kwanza unapojiamini unaenda maombi, kwanza ujue unaenda kwa njia gani. Ili upate kufaulu lazima uwaze. Biblia inasema, Yeremia anatuambia vizuri. Mungu akamwambia Yeremia, simama katika yale malango na uambie kila mtu anayekuja yeyote akanyagae katika malango haya, asiingie na mizigo alizokuja nazo, apatie Roho wa Mungu nafasi. Watu wa Mungu wanaenda kanisani na wana mambo mengi. So unakuta kwamba hata maombi hawawezi, kuimba hawawezi, yani wana mambo ndani mwao mazito. Kwa hivyo ninasema habari ya ndoto. Kwa hivyo unapoota kwamba kuna uchawi umeguza, uchawi si lazima tu, hata unaweza kuwa umeruka na hiyo uchawi ikaanza ndani mwako, lakini lazima wakati mtu ataweka sahihi, ni lazima. Kama si wewe mwenyewe, mtoto wako. Kama si mtoto wako, mama aliyekuzaa. Kama si mama aliyekuzaa, rafiki yako. Kama si rafiki yako, pasta wako. Lazima watu wakuwekee sahihi ndio uchawi ufanye kazi. Sasa nataka kueleza, mchawi anaungana na mtu wenu wa ukoo ama rafiki, ndio uchawi ukupate, ama wewe mwenyewe. Haleluya. Ya, hakuna vile uchawi itakupata. Mchawi anaungana na mtu wenu mmoja. Asipoungana na mtu wenu, uchawi hautafanya kazi. Mfano hii, labda jirani yako ama ndugu yako ama mtu wenu wa ukoo hakutakii mazuri, lazima akupeleke kwa mganga. Then anapokupeleka kwa mganga, yeye hataweka sahihi. Yeye ameenda kukushtaki, lakini kuna mtu atakayeweka sahihi. Atakayeota ndiye amekuwekea sahihi. Hivyo tu mama. Na atakuja kwa njia yote. Okay, we mwenyewe utawekaje sahihi? Utaweka sahihi wakati ambapo utaona, oh, nimeona nyoka ameingia kwa ndoto sasa. Yaani uchawi umechukua hata uchawi inaweza chukua hata 1 year ikikutafuta tu. Jehova atukuzwe. Hata 3 years ikikutafuta. Yaani uchawi si ati kwamba inakuattack sahihi. Hata wengi bado waliwachawi na mjui ya kwamba na mko na uchawi, na inachukua nao 2 years inatafuta siku. By the way, nawaambia hivi. Unajua haya mabati mnaona haya yote. Haya mabati mnaweza ona hata hivi vyuma, hata mishumari yenye mnaweza guza hapo ende utupe. Huo mshumari uko na tetanus. Sema amen. Lakini kama hujajikata ama ikudunge. Haleluya. Unaweza hata shika hivi. Lakini umeshika sumu inaua watu. Na uende tu utupe na unawe, haijakudhuru. Lakini ikikudunga shindano ama mabati ikukate, sasa hapo ndipo haha, ndio siku tetanus imeingia. Lakini tetanus mko nazo, mnalala nazo, mnaguza, mnatembea nazo, lakini kwa sababu haijapata mahali pa kuingilia. So ninakuja mambo ya kiroho. Uchawi mko nao, lakini vile hakuna mtu anaweka sahihi, maana maombi yenu yana power. Jehova atukuzwe. So unakuta unaweza nyoka ameingia usiku, nyoka ameingia, unamuona ameingia, amekuuma, pap, unaamuka, nyoka ameniuma. Hiyo ndio wakati sasa uchawi umeingia. Hapo tu sasa ndio umeingia sasa. Wewe sasa ndio umeweka sahihi wewe mwenyewe, hakuna mtu amekuwekea, ni wewe binafsi. Wewe binafsi. Na ndio unasikia nasema hivi, una uwezo wewe mwenyewe. Una uwezo kwa suluhisho za shida zako. Kwa nini nyoka amekuja ukamwona hukutoroka?
Sababu ya kiburi, kutosimama kumtukuza Bwana na kutomruhusu Jehova akuwe kimbilio lako. Kiburi kinakutia uzito, hatuwezi toroka. Torokeni mpate kuwa salama. Na maanisha kiburi hakinanga. Mtu aliye na kiburi hana unyenyekevu. Ukiwa na kiburi hauna unyenyekevu. Lakini ukiwa na unyenyekevu, hata ukiona mtoto mdogo utatoroka. Na unapata nguvu za kwenda kabisa. Sema amen. Maana una unyenyekevu. Na ukiwa na kiburi utasema kuja, alafu huyo mtu anakupiga unakufa. Maana yake nyoka anakuja unasema siwezi toroka maana una kiburi. Nyoka anakuuma, then uchawi unaingia. Okay. Uchawi mwingine pia ama attacks zingine ambazo zinakujia kwa ndoto zinakuwa hivi. Wakati ambapo umelala, unaweza lala. Lakini la ajabu ni kwamba uone mtu anakuletea kikombe kina kitu fulani ambacho hujaelewa na anakuambia kunywa. Na ukikataa na kulazimisha kunywa. Na mtu aliye na tamaa huwa mwepesi wa kunywa. Na ndio Biblia inasema tusiwe na tamaa. Unapokunywa kwa ndoto, umekunywa kikombe gani? Kitakuletea balaa maishani mwako, maishani mwako mote. Na ndio unaona unaweza shindwa kwa nini maisha yako uko tu sawa, lakini hayakui vile ulivyotarajia. Ukikunywa kikombe kwa ndoto, umejiletea shida ama jambo ambalo litakusumbua miaka mingi. Kwa hivyo kikombe unachokinywa, Baba anasema uchunguze. Mtu asikupee chakula kwa ndoto. Na sijui vile utaepa, na kwa sababu una tamaa ya kula, anasema amen. Mtu asikupe chakula kwa ndoto, mtu yeyote asikupe kinywaji kwa ndoto. Once umekunywa, huyo ndio unaonanga unakuwa na shida zenye hazina suluhisho. Umekunywa kikombe ya nini sasa? Si tunajua ya kwamba tunakunywa damu ya Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo tunaamini ndio inatusafisha, inatuondolea mazito. Kwa hivyo, ukitaka kujua mwanaume utafirisika ama kesi iko mbele yako hautaishinda. Mungu, ukiwa mwombezi, ukiwa we ni warrior, utaanza kuona neno hili. Watu wanakufata, unapaa. Sasa unaanza kushindwa, kwa nini watu wananifuata ninapaa? Ujue kuna watu wanakupangia njama, lakini kwa sababu ya maombi yako hawatakuweza. Ukiona tu kwa ndoto, nyinyi mnapaa kweli? Sema amen. Mshaipaa kwa ndoto? Mnatoanga wapi mabao? Jehova atukuzwe. Ukiona kwa ndoto unapaa, na watu paa, unapaa kabisa, mpaka unashindwa, na unapaa unaenda sehemu nyingine huko. Ukifika kule unatua, ha, ujue utakuwa kwa vita. Kuna watu wanakutafuta lakini hawatakuweza. Kwa sababu Mungu, yani utaona mazito lakini imagine utayashinda. Kwa hivyo Mungu anakuandaa kukuambia kuna mambo yanakuja, si ati atakuondolea, yanakuja lakini hayatakushinda. Bwana pewe sifa. Hiyo ndio habari ya kupaa. Mungu ashakuprepare. Na huwezi kuwa tu, Mungu hawezi kuprepare akuonyeshe kile kinakuja kama hukuanza ibada mapema. Ibada hizi zenye mnafanya watoto wa Mungu, nataka kuambia faida ni kesho. Huwezi jua kwa nini umekuja leo. Haukuji leo kuonyesha ushujaa. Umekuja una prepare kwa mambo yasiyoonekana. Kuna mambo tusiyoyajua. Kuna mambo tusiyoyafahamu.
Haujui ya kesho. Kwa hivyo hatukuji kwa sababu hatuna kazi, tunakuja kwa sababu ya jambo tusilolijua. Biblia inasema muwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Yaani una prepare, unajiandaa. Serikali yetu ama taifa letu la Kenya lina wanajeshi. Hawa wanajeshi wanaajiriwa kila wakati. Wengine ni army, wako tu. Kuna wengine wapo tu wanajiandaa kwa jambo lenye hakuna, kwa sababu yani kila wakati wako tu, wako standby in case of anything. Taifa lingine likiwashambulia ndio utawaona. So nataka kuambia hivi, Mungu amekuandalia na wewe malaika wako wanakuandaa kila wakati, wanakuandaa kila saa. Lakini watu wangekuwa waliwamaliza. Maadui ni mengi, yangekuwa yamewatesa. Lakini nawaambia kuanzia leo, kupitia ndoto ambazo umeota, nataka kuanza kuangalia ndani mwa ndoto zako. Kama Mungu hajawahi kuonyesha maadui wako, Mungu amekuonyesha. So ukiwa unataka mwanaume ama dada kujua kwamba kazi yako inaisha, inaisha, kama huna mahali pengine, utaona mambo haya. Kama kuna mtu atakuiba pesa, number one. Kama kuna mtu atakuibia, yani pesa ni mfano, mnataka kwenda kununua shamba, gari, pikipiki ama kitu cha pesa, number one. Au unataka uende kazi na kazi yako inaenda kuisha. Aliye mwaminifu wa roho, Mungu atakuonyesha kwa ndoto. Na ndio tunasema kuwa tu mwaminifu, Mungu atakuonyesha mambo ya mbele. Sema amen. Atakuwa tu mwaminifu. Ingia tu kanisa, Mungu akuonyesha mambo ya mbele. Simama tu na Jehova, Mungu akuonyesha mambo ya mbele. Kwa sababu yanayokuja Mungu anayajua. Na malaika aliyekupa anataka akuonyeshe. Yule malaika ndiye atakuonyesha mbele, kwa maana ni bodyguard wako. Ni bodyguard wako Mungu alikupa. Yehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza ota unanyolewa. Uliko tu na umekaa tu comfortably, wanakunyoa. Na ndio yani umekata huna wasiwasi. Na wanakuambia tu hata badilisha shingo, kichwa, unabadilisha, yani umekaa hauna, kumbe ndio wakati mipango za kazi yako kuisha. Ndio wakati wa kesi yako imekupata. Maana kama una kesi na unataka kwenda kwa kesi kama mwezi mmoja mbele na wote unanyolewa, brother, utashikwa. Neema ishaenda. Sasa hakuna mtu atakayesimama kwako. Washakunyoa, imeenda. Haya, kama uko na kesi kazini na wote wote tena unanyolewa, hiyo kazi imeisha. Utabaki bila nywele. Utarudi kama huna amani. Marejeo yako kurejea, hautakuwa na amani, maana ushanyolewa. Na yule mtu anayekunyoa sasa huwezi mjua. Wewe unaona tuko kwa kinyozi unanyolewa, lakini huwezi mfahamu huyu ni nani, ana uchunguzangi ni nani ananinyoa, huwezi elewa, lakini unanyolewa, unanyolewa, unanyolewa. Ukiamka unasema kai, kwa nani ameninyoa kwa ndoto? Na kweli nani anakunyoa kwa ndoto? Neema ishaenda. Wachawi hawalali usiku. Roho za wachawi hazilalangi usiku. Roho za maadui wako hazilali usiku. Zinatumia mbinu yote kuweka muhuri juu yako, ya kwamba mpaka zionyeshe ya kwamba zimekushinda. Kwa hivyo uwe mwerevu sana. Na utawezaje kushinda? Utawezaje kushinda kwa ndoto? Ni kazi ngumu sana. Because wakati umelala, mtu mwenye ameomba, amejitakaza, akasimama imara, akamcha Jehova, akakimbilia madhabahu. Kwanza kanisa la kiroho la kutubu na kuamini, tumeokolewa kwa ajili ya hilo. Sema amen. Tumeokolewa kwa ajili ya hilo tu. Kanisa la kutubu. Unaweza kuwa kwa ndoto wote mtu aliyekufa anakuja anakupatia pesa ama anakusalimia. So muombezi, mtu aliyesimama kwa madhabahu anamjua haraka.
Nasema wewe unakujaje hapa na ulikufa? Toka. Ushujaa. Sema amen. Ushujaa. Na unamwambia nenda. Rudi mahali ulitoka. We ulikufa. Maana maombi yako yamesababisha hata kwa ndoto taa yako inawaka. Utamjua yule ibilisi. Hallelujah. Yes, taa yako hata usiku inawaka. That's why umemjua wewe, toka mbele yangu ulikufa. Lakini walio taa zao zilizima wanawakaribisha kwa nyumba, wanafikiria bado wangali hai, wanawatengenezea chakula, mnakula nao, mnashiba, kwa sababu taa yako ya ndani haiwezi kuruhusu kukuonyesha huyu ni nani. Msilale usingizi, vita vipo, msimame imara na Mungu awapiganie, kwa sababu ukiwa mwombezi utagundua yule mtu na utamkemea sana na hata wairudi tena. Hilo ni jaribu lenye umeshinda. Haya, ukiona kwa ndoto, nazungumzia habari hii ili mpate kuelewa sana. Ukiona kwa ndoto unatembelewa na chameleon, chameleon inakutembea, chameleon inabadilisha colors, Ngozi inakuletea, ikifika hapo ikiona ni blue inakuwa blue, inakuwa green. Ikifika mahali kuna black inakuwa black. Ikifika mahali sijui inabadilisha kulingana kujitetea, kujificha. Lakini chameleon ni sumu mbaya sana. Chameleon ni sumu na inaenda pole pole. Chameleon hainanga mbio. Basi tukija kwa habari ya kiroho, kwa nini chameleon inaenda pole pole? Kwa nini inabadilisha kala? Na kwa nini inaogopewa? Hata ukiona huwezi guza. Huwezi guza. So hayo mambo inafaa ukiona chameleon kwa ndoto ukae nayo mambo matatu. Kwa nini inaogopewa? Kwa nini ina change color? Na kwa nini ni sumu na iendangi mbio? Na kwa nini ina ulimi ndefu na ni spark, haipigangi miss? So mambo haya matatu lazima uyaweke. Number 1, ukiona chameleon ni magonjwa ambayo yanaenda pole pole lakini yanaogopewa. Number 2, yanakuattack, yanajaribu kuingia ndani mwa mwili wako ili ukae nayo. Hiyo number 1. La pili, unaangalia unaona, ukiona chameleon kwa ndoto ujue kwamba inategemea umeionaje. Kuna mwingine unaweza iona ukaipiga ukaipiga ama ukaiua. Wakati umeona chameleon ni ukaipiga ama ukaua, already attacks zipo, lakini hazitakushinda, utazishinda. Hilo ndio jambo nataka uelewe, ya kwamba ni mambo yanayokufuata polepole, yako kama sumu, yanakuja polepole, si tu ugonjwa. Mambo yaliyo kama sumu yanakuja polepole katika maisha yako. Yatabadilika, yatafanana hivi, yatafanana hivi, yatafanana vile. Lakini Mungu amekuonya na kusema ujiangalie na ujilinde sana, kwa sababu ya mambo yanaweza kuja yakabadilika. So unaweza sema hivi, nabii anaweza kuambia mama ama baba atakuja kwako na nguo ya red, uchunge sana asiingie. Sasa wewe kwa sababu huna habari ya kiroho utapotelea kuchunguza nguo ya red. Useme huyo baba akikuja na nguo ya red sitaki. So unangoja mtu atakuja na shati ya red ama longi ya red. Unakuta mwenye anakuja na nguo ya white. Utasema haleluya, niliota mtu wa nguo ya wa. Si watu unaoota kwa ndoto wanaokujia ya kwamba ama ukiwaona lazima ujue pepo hujibadilisha, na pepo hujibadilisha kwa njia yote. Na baadhi ukiwa mkono wa Bwana, si lazima Mungu akupee maono ya unabii. Mungu chenye anakupa mengine anakuonyesha wazi. Jehova atukuzwe. Kwa hivyo ninasema tutapata tu kushinda na kuwa waangalifu kama tutaamini madhabahu na kama tunaamini vifaa vya madhabahu Na kama tutaamini kile tunachokifanya mbele za Bwana ni halali, na kila ambacho tunatekeleza Mungu anakikubali. Wakati Mungu amekikubali, Mungu anakuhakikishia na wewe atakupa siri za yule mwovu shetani. Ya Jehova tukuzwe. Unajua nikikupa maji, nilikuwa nasema about kuna msichana anakuwa hapa mwenye alikuwa anasumbuliwa, nikasema mfano huu. Nilipoona anasumbuka pale, wachungaji wamemshikia pale nyuma huko na kunanyesha, ilikuwa siku ya kesho. Alishinda watu kutoka South B kwa gari lenye walimuweka, wakafunga yeye. Yaani alikuwa na nguvu za kushinda watu. Na by the way, mtu akiwa amekuwa possessed, amepagawa, huwa anakuwa na nguvu za kiajabu. Yaani anakuwa na nguvu na shindwa zimetoka wapi. Huyu mtu anakuanga na powers. Sababu yeye amewekwa huru. Unajua nikikusimamisha wewe nikwambie nipige ngumi, utanipiga ngumi lakini ya uoga, maana bado umefungwa. Yaani uko katika vifungo vya anga. Lakini wakati umepagawa unakuwa hauko kwa vifungo. Anakupiga ngumi na inaweza kupiga mpaka ikupasue na ikutupe mbali, kwa sababu kuna limit, kuna nguvu fulani. Kuna nguvu fulani zinakuzuia. Hata ukiona watu wanapigana, hata ukiona mtu anakupiga, pop, hajakupiga. Nguvu za Yesu zili reduce. Na ndio unaona inasemekana alikuja kuokoa na alikuja kufanya nini? Naweza tumia lugha hii, kudilute, eh? Yani kupunguza makali fulani katika mtu. So wakati una malaria, kama Yesu hangekuwa amekufa na kufufuka, hayo malaria yangekufanyaje? So Yesu alikuja, ndio malaria imekuwa attack, lakini nguvu fulani zimepungua. Yesu alipunguza vitu fulani. Jehova atukuzwe. Jamani, tuko hapa. Yaani Yesu alikuja kupunguza. Yesu alikuja kupunguza. Lakini kama hangekuja kupunguza, sijui tungekuwaje. So unaona mtu akikupiga, nguvu za Yesu zinashikilia tena. Hawezi kukupiga kama mtu wa mataifa. Haleluya. Nguvu za Yesu zinazuilia nguvu zake, yani zinazuilia. Ni kama mtu anakupiga na mwingine ameshikilia hapa mkono, kwa hivyo hata kupiga kuumiza. Lakini kama Yesu angefanya hivyo, ungekuwa unapigwa mpaka unapasuka. Kwa maana hakuna kizuizi, hakuna kitu ambacho kinasababisha hivyo. Wengi katika maisha yenu ya nyumba, kama si nguvu za Yesu mngeuana. Lakini nguvu za Yesu zinasimama. Hata kama mnazozana, zinajaribu kupoesha. Sema amen. Nguvu za Yesu zinapoesha. Nguvu za Yesu zinapoesha. Nilikuwa naangalia miaka ya kitambo ya baba yangu na kukaa. Hospitali ilikuanga mbali sana. Ulikuwa unaweza pata hospitali, we unaishi Kawangware hapa, lakini hospitali iko Ngong. Then wanakuweka kwa wheelbarrow. Wheelbarrow wanakuambia kimbiza yeye Ngong. Na ni wheelbarrow. Sasa mnaenda mkisaidiana. Yaani mnaenda mbio. Sema amen. Ati sasa ndio hiyo ambulance. Ati wanakuambia sasa kimbiza wapi? Na ujue uko wapi? Na akili hiyo inakwambia ndio tutakimbia. Na yenyewe mnakimbia na mpaka mnafika. Sema amen. Daktari anawauliza mmetoka wapi? Tumetoka Kawangware. Mmekuja mbio. Na imani inakuwa tu mlienda mbio. Jehova tukuze. Haujui kuna watu walikuwa ma experts wa kupeleka mawheelbarrow.
Ulikuwa unasikia, oh, mtoto wake akiwa mgonjwa, kimbia kwa nani, wanaendanga mbio, na ni wheelbarrow. Na kweli watu wanaamini hao wanaendanga mbio, ati wanaenda mbio sana. Wanaenda wana mbio. So na katika habari za kiroho tunapata ya kwamba maisha hubadilika. Na kwa sababu sisi tumempokea Yesu na Yesu amekubalika kuwa bora ndani mwetu, na Baba akasema na biashara, ndoto zimesumbua hawa watu. Umeota nini? Kuna ndoto. Kuna ndoto. Watoto wa Eden mko na amani, mnalala vizuri, yani kama watoto wadogo. Mimi ndio nawabebeanga ndoto zenu. Wewe una ndoto? Mungu wa Ibrahim, wewe una ndoto? Nauliza, wewe una ndoto baba? Afadhali wanaume. Hebu unajua wanaume tunaota juu tuna mambo mengi. Hebu mpatie microphone anieleze hii ndoto tu hapa. Hey, yani mnalala vizuri kama watoto wadogo mpaka ndoto huwezi ota, mmefichwa katika mbawa za Yesu Kristo. Hebu nieleze ndoto yenye umeota leo. Nataka tu moja, sitaki ile ya nyuma ya leo.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliota napita katikati ya mawe.
Aje.
Nikaanguka.
Uko sawa. Katikati ya mawe aje. Yaani mawe ilikuwa huku, ilikuwa huku, na ulikuwa unaenda wapi na unatoka wapi? Na already nimejua maana yake.
Nilikuwa natembea tu nikajikuta natembea katikati ya mawe.
Katikati ya mawe.
Yeah.
Alafu ukafanyaje baadaye? Iliisha kama uko ndani ya mawe ama kama umetoka?
Kama nilikuwa naendelea nikaamuka.
Haki maisha magumu. Itakulazimu utoke ndani mwa mawe. Mawe yamekusonga because huwezi lima kwa mawe, huwezi fanya chochote kwa mawe, huwezi fanya chochote kwa mawe. Sasa wewe ndio maisha, yani tunataka kutumia nini? Zile tractor zinaitwaje zile za kupasua mawe? Ni bulldozer zinaitwa nini? Zile za kupasua mawe, zile eh? So inabidi ung'ang'ane kwa maombi sana. Mungu amekuonyesha lakini ukumbuke, afadhali umeona uko.